La mwisho ni kuheshimisha jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya nchi na nje ya nchi. Tutaheshimisha nchi yetu tukiweka amani, tukifanya chaguzi bila matatizo, bila mavurugu, bila zogo. Lakini tutaheshimisha nchi yetu kama tunafuata sheria zetu wenyewe, tunafuata haki, kila mtu anapata haki yake na mambo kama hayo ndani ya nchi. Lakini nje ya nchi ni kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia ambao mpaka hatua tuliyofikia, jina letu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni zuri sana, linaheshimika sana nje ya Tanzania. Kwa ndugu zangu, hayo ndio mambo ambayo nchi yenu, serikali yenu itupa ridhaa tunakwenda kuyaendeleza. Tunakwenda kuendeleza mambo yote yanayoleta maendeleo ya jamii. Tunataka kuhakikisha kila Mtanzania yuko karibu na huduma ya afya, anatibiwa bila shida. Kila Mtanzania anapata maji safi na salama. Kila Mtanzania ana nishati ya kutosha ya kutumia kwa maendeleo yake. Kila Mtanzania anapata fursa za elimu bila kujali hadhi yake ya kiuchumi, kikabila, vovote vile. Kila Mtanzania apate fursa hizo. Lakini la pili ni sekta zote zinazokuza uchumi wetu tutaziangalia kwa karibu. Na la tatu ni kuheshimisha jina letu. Sasa ndugu zangu, katika hili la tatu, wapo Watanzania ambao kila wakiona jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaheshimika duniani, kazi yao ni kushusha heshima ya nchi yao. Na waomba tuwachane nao. Tuwachane nao, waacheni waende kivyao vyao. Waacheni waende kivyao vyao, au sio wenzetu? Mwisho niseme maombi yaliyotolewa hapa na wagombea ubunge ya barabara, barabara zinakwenda kujengwa, na yale mengine yote tutaangalia uwezekano wa kuyatimiza kama yalivyoombwa. Tutaangalia uwezekano wa kuyatimiza.